إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار، آمين. إخوة الإيمان، أما عنوان خطبتنا اليوم، عنوان ya khutba yetu ya leo itakuwa ni kuhusu shukru ni'am, kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaelezana leo kaifia, namna ya kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, wa asbabu almu'inati ala shukri ni'amillah, na sababu ambazo atazijua mja zitamsaidia katika kuweza kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, wa fawaidu shukri ni'am, na faida za kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unwani yetu katika khutba yetu ya leo itakuwa ni kueleza namna gani ya kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-imani, ibadallah, fa inna ni'amillahi alayna la tu'addu wa la tuhsa. Ndugu Waislamu, neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi hapa duniani haziwezi kuhesabika wala kudhibitika idadi yake, bal hiya mutatabi'atun bitatabu'i al-layli wan-nahar. Lakini neema za Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani zinaendelea kuwepo kwa kila usiku na mchana unaoingia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, wa ataakum min kulli ma sa'altumuh, na Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni kila ambacho mmemuomba. Allah subhanahu wa ta'ala amekupatieni kila ambacho nyinyi mmemuomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na kama mtazihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamwezi kudhibiti idadi yake. Innal insana la dhalumun kafar, hakika mwanadamu ni dhalim, halafu ni mchoyo wa kuweza kushukuru neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempatia. Lakini amesema Allah subhanahu wa ta'ala pia, wama bikum min ni'matin famin Allah, na neema yoyote ambayo iko kwenu nyinyi basi hiyo neema inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi sana hapa duniani, na kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotuambia, tungekaa watu wote duniani tukakaa kuzihesabu neema zake, hatuwezi kudhibiti idadi ya neema ambazo ametupa. Waqad amarana ar-Rabb subhanahu wa ta'ala an nadhkura ni'matahu haythu qala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia ametuamrisha kuweza kuzikumbuka na kuzitaamal, kuzizingatia neema zake ili kuweza kushukuru kwa vile alivyotuneemesha alivyosema, ya ayuhan nas, enyi watu, udhkuru ni'matallahi alaykum, Zikumbukeni neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amekupeni. Hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samawati wal ard, hivi kuna Mungu mwingine, hivi kuna muumbaji mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anawapeni riziki kutoka mbinguni na kutoka ardhini? La ilaha illa huwa fa anna tufakun, hakika hakuna mola mwingine isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anakiri katika kitabu chake ya kwamba neema zote ambazo ametupatia hapa ni za kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad jaa fi ghairi mawdhi'i, na imekuja katika sehemu zaidi ya moja katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala yahuthuna an nashkura ala ni'matihi, anatuhimiza Allah subhanahu wa ta'ala kuzishukuru neema zake. Imekuja katika Qur'an, Allah anasema wama yastawi al-bahrani hadha 'adbun furatun sa'ighun sharabuhu wa hadha milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariya wa tastakhrijuna minhu hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka mawakhira fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Na imekuja katika sehemu nyingine Allah anasema wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Kwa aya hizi zote zinatuhimiza kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-imani, neema za Allah subhanahu wa ta'ala ala nawain. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ametuneemesha hapa duniani zipo katika makundi mawili, zipo aina mbili, dhahiratan wa batina. Kuna neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa wazi zinaonekana kwa macho, na kuna neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo huwezi ukaziona kwa macho. Unaambiwa hii ni katika neema ambayo Mola wako amekuneemesha. Allah anasema wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesheni neema zake za dhahiri na zilizojificha. Ama min ba'di ni'amihi dhahira, ama katika baadhi ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zinaonekana kwa macho ni nyingi, hatuwezi kudhibiti idadi yake, lakini tunaweza kutaja baadhi ya mifano. Usiende mbali katika kuweza kuzikumbuka hizi neema za kuonekana kwa macho, bali angalia, undhur ila jasadik, angalia kiwiliwili chako. Laka ainani tara bihima, una macho mawili ambayo unatumia kuona kwa macho hayo. Walakin hunaka ghayruka huwa a'ma, kuna mwenzako yeye ni kipofu, hana hayo macho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia nayo. Laka udhunani, una masikio mawili ambayo unayatumia kwa ajili ya kusikia, lakini ukumbuke kuna mwenzako masikio yake hayawezi kusikia. Laka lisanun tantiqu bihi, una ulimi ambao unazungumza kwao, lakini hunaka ghairuka abkam, kuna mwenzako ni bubu hawezi kuongea. Walaka aqlun salim, na Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia akili iliyosalimika, unaweza kupambanua hili ni baya, hili ni zuri, ukaweza kufanya na baya ukaweza kuacha. Lakini hunaka ghairuka majnun, kuna mwenzako mwingine Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba hali ya kuwa hana akili timamu. Anta sahihu albadan, una kiwiliwili kilichokuwa sahihi, wewe ni mzima, si mgonjwa. Wa hunaka ghairuka man huwa marid, lakini kumbuka kuna mwenzako ambaye ni mgonjwa, yuko hospitali na yeye anatamani lau angepata afya ambayo uko nayo sasa hivi aweze kutekeleza majukumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea hapa duniani. Kwa hivyo neema za Allah subhanahu wa ta'ala dhahir ni nyingi sana, mtu atakiwa ukumbuke neema hizi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini min ba'di ni'ami Allah subhanahu wa ta'ala batina, katika baadhi ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zilizojificha za siri, kwamba hizi hazionekani kwa macho, uambiwe na mtu hii ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. A'dhamuha al-iman, neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizojificha kubwa yao ni imani. Neema ya imani neema kubwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zimejificha, kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba hapa duniani, lakini akakujalia kuwa ni katika dini ya Uislamu, ukawa ni mu'min. Kwa hii ni neema kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia neema nyingine ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imejificha ni taa wal istiqama.
Ni mtu kuwa aweza kutekeleza mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemfaradhishia kuyafanya hapa duniani. Unatoka nyumbani unakuja msikitini kusali, hii sio kwa uwezo wako wala kwa ujanja wako wala kwa nguvu zako. Hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo amekuneemesha wewe. Kwa hivyo kama vile ambavyo huwezi kumwambia mwenzako ambaye ni kipofu ukajigamba kwa sababu mimi nina macho wewe huna macho, ukasema mimi ni bora kuliko wewe. Kwa hivyo hapa pia huwezi ukajigamba kwamba wewe unakuja msikitini kusali unafanya ibada, kuna wengine hawaji msikitini kuswali. La, kwa hii ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika neema nyingine za siri au zilizojificha katika neema za Allah ni satrul uyub, ni watu kustiriwa aibu zao. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia maisha ya wanadamu ulimwenguni yanavyoendelea ni kwamba kuna baadhi ya aibu ambazo mwanadamu anakuwa nazo anajua yeye mwenyewe na Mola wake. Kwa hii neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Imam al-Qahtani shairu ahli sunna, anasema Imam al-Qahtani katika nunia yake katika kueleza neema hii ya satrul uyub, kustiri aibu za waja ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wanasharta li fil alamin mahasina wasatarta an absarihim isyani waja'alta dhikri fil bariyati shai'a hatta ja'alta jami'ahum ikhwani wallahi law alimu qabiha sarirati la aba salama alayya man yalqani. Anasema Imam Qahtani, wanasharta li fil alamin mahasina, ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika umeeneza kwa walimwengu sifa zangu nzuri nzuri, watu wakawa wananijua kwa vizuri, wananijua kwa sifa nzuri. Wasatarta an absarihim isyani, lakini umenistiri aibu zangu na macho yao, wakawa hawajui aibu ambazo mimi ninazo. Waja'alta dhikri fil bariyati shai'a, na ukaufanya utajo wangu kwa viumbe wenye kuenea, kwamba nikawa najulikana vizuri. Hatta ja'alta jami'ahum ikhwani, mpaka ukafanya wote hawa kuwa ni ndugu zangu, ni marafiki zangu ambao tunapendana. Wallahi, naapa kwa jina lako Allah Subhanahu wa Ta'ala, lau alimu qabiha sarirati, lau hawa viumbe wangelifahamu ubaya wa siri zangu, ubaya wa aibu zangu ambazo ziko mimi baina yangu mimi na wewe, la aba salama alayya man yalqani, hakika angelikataa kunitolea salamu yule ambaye ananikuta njiani. Kwa hivyo hii ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atakiwa aishukuru neema hii kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, ama al-awwal, ama jambo la kwanza katika mambo matatu ambayo tumeyasema katika unwani ya khutba ni kaifia shukrillah, namna ya kuweza kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani ambayo atakiwa ushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim anasema kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kunatakiwa kuendana na nguzo tatu. Kuna nguzo tatu za kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Ibn Qayyim, yakunu shukru ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kunakuwa bilqalbi i'tiqadan bi anna almun'ima huwa Allah. Kwanza unatakiwa ushukuru au unatakiwa moyo wako uwe unaamini kwamba mwenye kuneemesha neema zote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo moyo unatakiwa utambue kwamba mneemeshaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walisani thanaan wa i'tirafa, lakini pia baada ya moyo kutambua unakuja unafuata ulimi. Ulimi kazi yake ni kufanya thanaan wa i'tirafa, kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kukiri neema ambazo amekupatia. Na katika kufanya jambo hili wanazuoni wanasema sigha au neno ambalo linatumika au linapendeza zaidi kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neno jepesi sana, ni kusema alhamdulillah. Neno hili ndiyo ulimi waweza kulitumia katika kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bil jawarihi ta'atan wa inqiyada, lakini baada ya moyo kuweza kuamini kwamba mneemeshaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na ulimi kuweza kukiri na kusifu kwamba ukasema alhamdulillah, kwamba wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye unayestahiki kupewa sifa njema.
Ulimi ukakili kufanya hivyo, lakini vinavyofuata ni viungo. Viungo vinatakiwa vifanye taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika zile neema ambazo umepewa. Neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia zikusaidie katika kuweza kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ama thani, ama jambo la pili katika anwani ya hutuba yetu, al-asbab al-mu'inati ala shukri ni'am, sababu ambazo zinaweza kukusaidia kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi huwa tunaghafilika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia, tunaona ni kama ada, bimaana ni kama jambo la kawaida, maisha yanaendelea. Lakini ukiwa unafahamu akili yako ikakupa visaidizi vya kuweza kuwa navyo, na hivyo vitakusaidia kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikawa jambo lako hili la kuweza kushukuru ni ibada, ni ibada kwa wewe. Alawal, jambo la kwanza au sababu ya kwanza ambayo itakufanya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, at-ta'ammulu fi ni'amillah wa adami al-ghaflati anha, ni kuweza kuzingatia katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala na pasiwepo na kughafilika na neema hizo za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema katika Qur'ani, anasema hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samawati wal ard, je, kuna Mungu, kuna muumba mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anawapeni riziki nyinyi kutoka mbinguni na ardhini? Jawabu ni kwamba hapana. Ye Allah subhanahu wa ta'ala muumbaji ndiye ambaye anaturuzuku kutoka mbinguni na ardhini. Kwa hivyo kama umeshafahamu kwamba mneemeshaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hivyo kwa kile ambacho unacho kipo katika miliki yako, katika upande wa vyakula, upande wa vinywaji, upande wa vipando, una chochote kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha, unatakiwa ukumbuke kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mneemeshaji, ndiye ambaye amekupatia kitu hicho. Kwa hivyo kufahamu jambo hili kutakufanya uwe unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaghurrannaka sa'yuk, isikuhadae jitihada yako ya kuweza kutafuta ukaona kwamba mimi kwa nguvu zangu na uwezo wangu na ujanja wangu ndiyo hivi vitu ambavyo ninavyo ndiyo nimevipata kwa sababu hiyo. La, bali kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amejalia ukapata vitu hivyo. Athani, ama sababu ya pili ambayo itakusaidia kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, an yandhura ila man asfala minhu, ni mtu kuweza kutazama yule ambaye yuko chini yako, kumtazama yule ambaye yuko chini yako katika namna ya kuweza kumuona mtu ambaye mathalan Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha zaidi katika upande wa riziki, amempa riziki nyingi, basi wewe unatakiwa umtazame yule ambaye yuko chini yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha jambo hili katika hadithi yake ambayo imepokelewa na imamu wawili, Imam Bukhari na Imam Muslim, kutoka Abu Hurairah radhiallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, undhuru ila man asfala minkum, mtazameni yule ambaye yuko chini yenu. Wala tandhuru ila man fawqakum, na wala msimtazame yule ambaye yuko juu yenu, yule ambaye amewazidi katika upande wa riziki. Fahuwa ajdaru an alla tafdaru ni'matallahi alaykum, kufanya jambo hilo kutawafanyeni nyinyi kuto kuzidharau neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amekuruzukuni. Kwa hivyo unapoona mathalan kuna mwenzako Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mathalan nyumba nzuri, basi wewe kama na wewe una nyumba yako, usifananishe nyumba yako na nyumba yake, bali angalia nyumba yako kwa yule ambaye yuko chini yako. Unamuona mfano mathalan mwenzako ana gari na wewe una gari, gari yake mathalan ni nzuri zaidi ya kwako, usifanye comparison kwa gari yake na gari yako, bali angalia gari yako na gari ya yule ambaye yuko chini yako. Kufanya hivi kutakufanya ukumbuke kwamba hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin aidan wataamal hikmata Allah subhanahu wa ta'ala fi qawli, izingatie pia hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno yake aliposema, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard, lau Allah subhanahu wa ta'ala angeliwakunjulia waja wake riziki wote duniani wakawa ni matajiri mathalan, wakawa hakuna mmoja katika wao anayeweza kumtegemea mwenzake. Allah anasema lau angejalia maisha kwa hivyo, labaghaw fil ardi, watu wangefanya ufisadi duniani.
Walakin yunazzilu biqadari ma yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala riziki zake anateremsha kwa kiwango anachokitaka mwenyewe. Kwa hivyo yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa, unatakiwa kujua kwamba huyu amempa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe amekunyima Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kuna hikma ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameiweka hapo. Wa fi qawlihi, na pia hikma katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, nahnu qasamna bainakum ma'ishatakum fil hayati dunya, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, hakika sisi tumeyagawanya maisha yao ya kidunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na tukawanyanyua baadhi yao zaidi ya wengine. Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili wengine wawafanye kuwa ni watumishi watu wengine. Yani Allah subhanahu wa ta'ala amegawanya maisha ya kidunia kwamba kuna wengine wapo juu zaidi kiriski na kuna wengine wapo chini, ili wengine wawe mabosi na wengine wawe watumishi. Kwa hiyo huu ndio mwenendo Allah subhanahu wa ta'ala ambao ameuweka maisha ya dunia endelee hivyo. Lau zingatia kwamba lau Allah subhanahu wa ta'ala angejalia dunia nzima wote tukawa mabosi, yani hakuna mtu ambaye anamtegemea mwenzake, dunia ingekuwa inaenda hali iliyokuwa mbaya. Kwa hiyo hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amewafanya wengine kuwa chini katika upande wa riziki na wengine kuwa juu katika upande wa riziki. Wataamal aidan, na tupate mazingatio vile vile min qawli llah, min qawli al-arifina billah min qaumi Musa, kauli ya wale wanaomtambua Allah subhanahu wa ta'ala katika watu wa Musa, haithu qala Allah subhanahu wa ta'ala an Qaruna, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kumzungumzia Qarun, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim, hakika Qarun alikuwa katika watu wa Musa, katika jamaa zake Musa, fabagha alayhim, akawafanyia jeuri watu wake. Wa atainahu min alkunuzi, na huyu Qarun Allah anasema tulimpatia sehemu katika mali nyingi, ma inna mafatihahu latanuhu bil usbati ulil quwwa, katika hali ambayo kwa wingi wa mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempatia, basi funguo za kuhifadhi mali zile zina kikundi cha wanaume wenye nguvu wanashindwa kuzibeba funguo zile. Watu wake walimwambia, ewe Qarun, la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin, hakika usijigambe kwa mali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala hapendi wale ambao wanajigamba kwa vile ambavyo wamepewa. Qarun anahadithia Allah subhanahu wa ta'ala, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, moja katika masiku alitoka mbele ya watu wake akiwa na mapambo yake, ametoka na mali zake. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, walisema wale ambao wanatamani maisha ya kidunia, ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim, lau na sisi tungelipewa kama alivyopewa Qarun, hakika yeye ni mtu mwenye heshima kwa Mungu, mwenye heshima kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao walitamani na wao wapate kama alivyopewa Qarun, lakini Allah anasema wakatokea wenzao katika wale wakasema, waqala alladhina utul ilma wailakum thawabu llahi khairun liman amana wa amila salihan wala yulaqaha illa sabirun. Wanasema waliopewa ilmu katika miongoni mwao, enyi jamaa zetu, wailakum, ole wenu, thawabu llahi khairun liman amana, malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa akhira ni bora kwa walioamini, wa amila salihan, na wakatenda matendo mema, wala yulaqaha ila sabiruna, na wala hawayapati malipo hayo isipokuwa wale wenye kufanya subra hapa duniani. Kwa hivyo wenzao waliwahimiza wafanye subra, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akiwa hajakukunjulia katika upande wa riziki, fanya subra, kuwa na subra, kuwa na subra, na subra hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukulipa siku ya Kiyama. Lakini ndio maana Allah subhanahu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika namna ya kueleza uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kutakuwa na utofauti wa wale waumini na waliotenda mema huku duniani katika namna ya kuweza kuingia peponi, kwamba maskini watatangulia kuingia peponi kwanza, matajiri watasubiri. Zimekuja hadithi, Mtume anasema maskini waliokuwa waumini na wakati waliotenda mema wataingia peponi kabla ya matajiri kwa miaka kadhaa, miaka 500 na kama sikosei.
Wataingia peponi kabla ya matajiri. Matajiri watasubiri, hawajaingia peponi, maskini wameingia peponi kabla yao. Kwa hivyo hii ni katika namna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya uadilifu kwamba matajiri ambao amewapa hapa duniani, lakini maskini atakuja kuwafadhilisha huko akhera. Qala Allah Ta'ala, ya ayuha an-nasu udhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum minas samawati wal ardi la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Thalithan, jambo la tatu katika mambo ambayo yatakusaidia kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, an ya'lama al-insana anna Allah Ta'ala yas'aluhu yawm al-qiyama an shukri hadhihi ni'am, kwamba mtu afahamu siku ya kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwauliza waja wake kuhusiana na kushukuru hizi neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa hapa duniani. Qama bidhalika am qasar, mtu amesimama kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala au hakusimama kuzishukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtakuja kuulizwa siku ya kiyama kuhusu neema ambazo mmepewa duniani. Katika kauli nyingine Allah anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, wala usizungumzie jambo ambalo huna ilmu nalo. Inna sam'a, hakika ya masikivu, masikio ambayo umepewa, wal basara, na uone, na macho ambayo umepewa, wal fuada, na moyo uliopewa, kullu ulaika kana anhu mas'ula, hivyo vyote vitakuwa ni vyenye kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tufahamu kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia duniani kuwa ni neema, kitakwenda kuulizwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu awe na majibu nacho alikifanyia vipi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa man walahu, amma ba'd. Usikum kama usi nafsi bitaqwa Allah. Qala ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. Ikhwata al-iman, katika khutba ya kwanza tumeona anwani ya khutba yetu ni kuzungumzia shukri ni'amillah, kuzishukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukaona kaifia, namna ambayo mtu itakiwa kuzishukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukaona anatakiwa ahusishe moyo wake kwa kuitakidi mwenye kuneemesha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ulimi wake uweze kutamka kwa kusema alhamdulillah kwa kile ambacho ameneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kwa upande wa viungo pia avihusishe viweze kufanya taa kwa zile neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Na jambo la tatu ni kuweza kufahamu fawaid, faida za kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum, mkishukuru neema zangu na mimi nitakuzidisheni. Kwa hivyo hii ni faida ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika kitabu chake mwenyewe kwamba tukishukuru neema zake atatuzidishia. Kwa kila neema ambayo umepewa ukiwa unaifanyia shukrani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa zaidi. Lakini pia faida nyingine, wa in tashkuru yardahu lakum, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mtashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuridhieni. Kwa hivyo kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala pia kunapelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa akuridhie, na kama anavyosema katika sehemu nyingine, waridwanullahi akbar, na kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo jambo kubwa kuliko mambo yote. Kwa hivyo faida hizi mbili kuu tuzifahamu kwamba ukizishukuru neema za Allah unazidishiwa, lakini ukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ni jambo ambalo linakupelekea kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chema.
Mtume sallama sisi ndo role model kwetu, ndo kigezo ambacho tunatakiwa tumuige yeye katika namna ya kuweza kuishi kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ana ada, ana kawaida ya kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, maneno haya matatu mara 100 kila asubuhi yake na kila jioni yake. Kwa hivyo pia katika namna ya kuweza kutekeleza hichi ambacho tumefahamishana leo, kwa mtu kuweza kutekeleza jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah, yawezekana neno hili akawa analisema mara chache sana, mathalan anapomaliza kula au anapomaliza kunywa maji mathalan. Kwa hivyo ili kukithirisha kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, weka ada yako asubuhi baada ya swala useme maneno haya subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kila moja katika haya mara 100. Huu ndio ulikuwa ni utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi na jioni. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maneno anasema anapoamka asubuhi na anapofika jioni, anasema Allahumma ma asbaha bi min ni'mati au bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falakal hamdu wa lakal shukru. Ewe Mola wangu, ma asbaha bi min ni'mati, neema yote ambayo mimi imenifikia asubuhi hii, au bi ahadin min khalqik, au imemfikia mmoja yoyote katika viumbe vyako, faminka wahdaka la sharika laka, hiyo neema inatoka kwako wewe, uko peke yako. Falakal hamdu wa laka shukru, wewe ndio unastahili kusifiwa na wewe ndio unastahili kushukuriwa. Kwa hiyo maneno haya Mtume swalla sallam alikuwa anayasema anapoamka baada ya sala alfajiri na kabla ya salatu almaghribi jioni, anakuwa anasema maneno haya. Kwa hivyo tujipambe na sunna zake. Lakini pia alhamdulillah, neno alhamdulillah wanasema ndiyo afdalu dhikri, ndiyo dhikri iliyokuwa bora kuliko dhikri zote. Yani katika namna ya kuweza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, neno ambalo ni bora kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni kusema alhamdulillah. Na ndiyo maana wanasema wanazuoni, malaika ambao wamezunguruka arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndio yuko, basi wale malaika wanasema alhamdulillah. Allah anasema watara almalaikata hafina min hawli alarsh yusabbihuna bihamdi rabbihim, utawaona malaika ambao wameizungurusha arshi, wameizunguruka arshi Allah subhanahu wa ta'ala, wanamsabihi Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah. Kwa hiyo neno hili ni neno kubwa sana, tuweze kujipamba nalo kwa kusema alhamdulillah. Ja'alana Allahu min alhamidin lah. Thumma inna Allah subhanahu wa ta'ala ya'murukum bi amrin bada bihi nafsuhu haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-baqin wa an ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika wa judika wa karamika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim al-jalil al-karim yashkurukum washkuruhu. Udhkuru Allaha al-'azim al-jalil al-karim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا. الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar. Jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Waja'alu lillahi andadan liyudillu an sabilihi. Qul tamatta'u fa inna masirakum ilan nar. Qul li'ibadiya alladhina amanu yuqimus salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa anzala minas samai ma'an faakhraj bihi minat thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri biamrihi wa sakhkhara lakumul anhar wa sakhkhara lakumush shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakumul layla wan nahar wa ataakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Allah. Sami'a Allahu liman hamidah. Allah. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadzal balada aminan wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim.
وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي، الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين، ربنا اغفر لي وللمؤمنين. رب اغفر